Kuna mambo hayawezi yakatokea kwako kama usipovuka eneo lilopo, iwe ni kuvuka mto, iwe ni kuvuka kifikra. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wengine hawajawahi kukutana na mto, unaona sawa sawa, ila fikra zao zina mito ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka ule wimbo wa Romani tunaimbaga sana hapa, kando ya mito ya Babeli ndipo tulipoketi. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliye kando akitaka kuendelea mbele lazima avuke, lazima afanyaje? Avuke. Zamani pale stesheni na kule juu palikuwa pametengwa na ile korongo, naona sawa sawa, palikuwa ni mto ule, lakini wakaweka daraja. Sasa hivi tunavuka, yani pameunganishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo siongee habari ya vivuko, leo naongea habari ya kuvuka kiroho, kimwili na kimaisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwe hai.
Kuishi kwangu ni Kristo, kufa ni faida.
Hapo zamani kidogo, baada ya taifa la Israeli kuingia katika shida, kuingia katika dhiki, wakiwa utumwani Misri, kwa mkono wa Mungu, Mungu akasimama na kamanda wake na nabii wake ambaye alikuwa akiitwa Musa. Musa akasimama sawasawa na kusudi la Mungu, akasimama sawasawa na mapenzi ya Mungu kwa ajili ya kuwavusha wana wa Israeli kutoka katika utumwa na kwenda kuwa huru kufanya jambo lolote wanalojisikia wakiwa huru kabisa. Kwa nini? Hauwezi ukamtumikia Mungu ukiwa bado uko utumwani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Wala huwezi ukajua kama Mungu amefanya ukiwa bado uko wapi? Utumwani. Na ndiyo maana Musa akamwambia Farao, tutakwenda sisi na watoto wetu, tunataka tutoke kwenye utumwa twende tukamtumikie Mungu wetu. Kwa nini? Hapa utumwani hatutamtumikia Mungu isipokuwa tutaitumikia miungu ya wanaotutumikisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie mwenzako hivi, tutaitumikia miungu. Semeni kwa sauti, tutaitumikia miungu
Tutaitumikia miungu ya wanaotutumikisha.
ya wanaotutumikisha. Hatuwezi kutumtumikia Mungu
Hatuwezi kumtumikia Mungu tukiwa utumwani.
tukiwa utumwani. Hatuoni baraka za Mungu tukiwa utumwani.
Hatuoni baraka za Mungu tukiwa utumwani.
Lazima tuvuke hilo eneo ili tumuone Mungu.
Lazima tuvuke hilo eneo ili tumuone Mungu.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Wana wa Israeli kwa mkono wa Musa, Farao akaleta vigingi, na wao walikuwa wakiteseka wakisi kama vile Mungu amewaacha au Mungu amewasahau kabisa. Baada ya Farao kutoa amri ya kwamba pandakiwa Waisraeli wafukuzwe katika ile nchi, Biblia yangu na ya kwako, maandiko ya Mungu yanasema hapo ndipo walipoanza kuona ishara za Bwana. Mwambie mwenzako, walianza kuziona.
Walianza kuziona.
Walipotoka wamefika katika bahari ya Shamu, moyo wa Farao ukaendelea kuwa mgumu. Ulivyoendelea kuwa mgumu, maandiko yanasema naye Farao aliwafuatia tena nyuma ili kuwarejesha tena katika utumwa. Maandiko yanasema Farao alipowakaribia wana wa Israeli alikutana na nguzo ya moto. Alipokutana na nguzo ya moto akashindwa kuendelea. Wana wa Israeli mbele wanaona bahari. Musa akawaambia, majeshi tunayoyaona nyuma ni mengi, hayatatuacha mpaka tutakapovuka. Amina, amina. Mpaka tutakapofanyaje? Tutakapovuka. Maandiko yanasema kwa mkono wa Mungu, kwa mkono wa Musa, Mungu akajidhihirisha ndani ya fimbo ya Musa. Bahari ya Shamu ikagawanyika, wana wa Israeli wakavuka. Walivyovuka, walipofika ng'ambo, wakaimba nyimbo nyingi za utukufu, wakaimba nyimbo nyingi za ushindi, wakaimba nyimbo nyingi za baraka, wakaimba nyimbo nyingi za kuinuliwa. Kwa nini?
Mungu amewavusha kwenye eneo ambalo hawatakutana na kitu kinachoitwa utumwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawatakutana na kitu kinachoitwa nini? Nisikize mtu wa Mungu. Mungu akiamua kukuvusha kwenye eneo la kuvusha tu. Na kisha kuvusha kwenye hilo eneo wala hutagarudi tena huko. Wana wa Israeli wakaenda, wakaendelea na safari, wakaendelea kupiga kazi. Maandiko anakasema Mungu akamwambia Musa, kabidhi fimbo, kabidhi koti, hautaenda Kanani. Nimeshamwandaa Joshua. Nimemwandaa nani? Yoshua. Jamani, yani hapo historia hiyo, nimeshamaliza kitabu cha Kutoka, kimeisha hicho. Nishaingia naingia sasa kwa Yoshua. Hapo ndipo tutaweka kambi. Mwambie mwenzako tunaweka kambi hapo. Ukisoma kitabu cha Yoshua kabisa sura ya kwanza, maandiko yanasema kwamba ikawa baada Mungu alipomchukua Musa, Mungu akamweka Yoshua asimame mbele ya wana wa Israeli. Tena akamwambia uwe na moyo mkuu, maana ni wewe peke yako utakaowalisisha watu hawa ile nchi niliyowapia baba zao ya kwamba nitafanyaje, nitawapa. Na akasema kwamba kila zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimefanyaje, nimewapa. Wana wa Israeli wakaendelea mbele, kiongozi akiwa ni Joshua. Kwa wakaendelea kutembea katika jangwa, ila wana ahadi ya kwamba kila watakapopakanyaga ni pao, kila adui atakayeinuka watamtafuna, ila nchi wanayoiendea bado hawajaikanyaga. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina, amina. Ahadi tunazo, ila nchi hatujakanyaga. Baraka tunazo, ila uzima ndio hatujakutana nazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina, amina. Mungu akamwambia Yoshua, jitahidi kutenda sawasawa kama alivyokuamuru Musa. Ujihadhari, usiende mkushoto wala kulia. Simama, kitabu cha kumbukumbu, kitabu cha Torati kisitoke moyoni mwako, ili upate kufanikiwa katika kila jambo utakalolifanya. Yoshua akamwambia Mungu, haina shida, nimekuwa kwa Musa muda mrefu, ili jambo halitanitesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina, amina. Maana Yoshua ndo alienda kumtafuta Musa alipokimbilia Midian. Biblia haijaandika kila kitu, ila ukikaa rohoni unaelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie mwenzako unaelewa. Musa, Yoshua kaenda mbele. Tufungue sasa sura ya 3 sasa. Yaani shapurua moja ni yuko tunaingia saa 3. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina, amina. Uwe hai.
Kuishi kwangu ni Kristo, kufa ni faida.
Uwe hai.
Kuishi kwangu ni Kristo, kufa ni faida.
Basi kitabu cha Yoshua sura ya 3 kuanzia kifungu cha kwanza. Neno la Bwana linasema, Yoshua akaondoka asubuhi na mapema, nao wakatoka Shitimu wakafika mto wa Yordani, yeye na wana wa Israeli wote wakakaa hapo kabla ya kuvuka. Mwambie mwenzako, wakakaa hapo kabla ya kufanyaje? Ya kuvuka. Wametoka Shitimu asubuhi na mapema, wameamka, wameenda, wakatoka Shitimu wakafika Yordani, wakaweka kambi. Mwambie mwenzako kambi. Kabla ya kuvuka Yordani lazima uweke kambi, na kambi inayotakiwa kabla ya Yordani, maanake lazima ujifunge silaha zako sawa sawa. Amina, amina. Amina, amina. Na leo tutaimba kale kaimbo kakia, na we Yordani we na uhinda chani abana bimana tuzokwambuka.
Kukwizela.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaamka asubuhi na mapema sana, wakiwa wametokea Shitimu, kabla hawajavuka Yordani, wakaweka kambi yao Yordani. Bwana Yesu asifiwe sana.